Engineer Hersi Said na Arafat Haji chali nje ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hii kwa upande wenu kwanza, wananchi, mlikuwa na matarajio makubwa makubwa zaidi kwamba wale mabwana wanaelekea bungeni safari hii, lakini hatimaye wametupwa nje, wamerudishwa waendelee kudili na Young Africans kama ilivyo kawaida yao.
Mimi nadhani hapa kidogo yanaingiza kwenye siasa. Naomba nizungumzie katika kitu katika sehemu ambayo naona mimi kwangu itakuwa sahihi. Mimi nadhani kila kitu kinapangwa na Mwenyezi Mungu na kila jambo jema lina wakati wake. Mimi naona wakati huu kwa Engineer Hersi na Arafat Haji uko wakati wao sahihi mbele ya Mungu kuongoza jimbo la Kigamboni na kuongoza jimbo la Kwale, sijui kwa Zanzibar. Kila kitu kina muda. Mimi nadhani wakati huu kwa Yanga au kwa wakati huu wa engineer, wakati sahihi kuiongoza Yanga. Na mimi Mwenyezi Mungu amemchagulia hilo. Na imani kwa sababu bado kijana atapambana sababu ya kalobaki kupambania Yanga katika 100%, na nadhani msimu unaokuja atarudi katika ubora huo na atakuwa mbunge, atafanya makubwa ndani ya nchi. Unajua, nikwambie kwamba yeye alishajipima kwamba anaweza kumsaidia mama, lakini mama akaona bado, au ile kamati ambayo imeshakuza akasema bado, ngoja aendelee kuiva.
Yes.
Wewe na jambo lake ambalo amempangia mbele je kuwa kubwa zaidi. Mimi nadhani sisi kama wana Yanga naona sasa hivi inshallah kuna picha tunatembea tembea, maana mta engineer anasikitika. Wasikimbilie huko. Yaani wao wasikimbilie kwenye siasa, tubaki hapa hapa kwenye mpira. Ndio ilikuwa ni chaguo lake yeye kujipima, mimi naweza kuongoza jimbo, mama ameona bado tuingie huku. Mpaka sasa kuna picha mtu ataingia na mtu engineer amejinamia, mara kafanya hivi. Anaweza la kuamba kwenye jambo, kwenye hoja ya msingi, wanakimbilia kwenye siasa. Kila kitu kina wakati. Huu sio wakati wake wa kuwa mbunge jimbo la Kigamboni. Wakati wake ukifika atakuwa mbunge jimbo la Kigamboni ama lingine, na atakuwa mtu mkubwa tu, kwa sababu Mungu ndiye anapanga. Kama wewe utakuwa na roho hivi, Mungu hajapanga hivyo, haina faida yoyote. Mungu ni kwa engineer Tanzania kwa miaka mingapi? Lakini Yesu akamwambia nenda Yanga. Nenda Yanga, onyesha kipaji chako, nenda Yanga onyesha uwezo wako. Anatuonyesha uwezo wake Yanga Afrika. Anatuonyesha uwezo wake, au tunamkubali, maisha mengine yanaendelea.
Baadhi ya watu wamefikiri kama alikuwa na tamaa kutaka kuzidi uwezo ama alikuwa amevimba kichwa zaidi, na ndio maana kimetokea hiki kilichotokea kwa upande wao, kwa sababu hawakuwa na numbers kubwa hizo huko nje, lakini baada ya kuingia Yanga wameamua kutembelea upepo wa Yanga, na huu upepo wa Yanga ndio ambao umewaangusha.
Mimi nadhani hakuna binadamu asiyekuwa na tamaa duniani. Yaani binadamu hajazaliwa. Yaani hauna tamaa na future yako ya baadaye. Au hujui kwamba sasa kuna wakati umefika wa kufanya jambo fulani. Kwa hiyo kuzungumzia tamaa, mimi nakumbuka ni vitu ambavyo ni vya ovyo. Kila mmoja anajipima vile alivyo. Alijipima, mimi naweza kugombea jimbo la Kigamboni, chama kikinichagua naweza kuongoza kuwa mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chama kimeona bado, kama chama kimeona bado, tusibadilishe taswira ya mpira tukaingiza kwenye siasa. Sasa tuachie na siasa, sisi watu wa mpira tubaki na kwenye mpira wetu. Tuje kwenye mpira wetu. Je, engineer anaweza kuongoza mpira?
Lakini hao watu wa mpira ndio hao watu wa siasa. Hatuwezi kutofautisha kati ya mpira na siasa, kwa sababu watu wenyewe ni wale wale na wanaingiliana mule mule. Hauoni labda ni mashabiki ndio walimjaza upepo akamwambia nenda kagombee Kigamboni, na hatimaye watu ambao wameona kwamba bado hajakomaa tuachane naye.
Mimi nadhani umeniuliza swali mwenyewe zuri ambalo unatakiwa unaniuliza tena sasa. Umezungumzia engineer baada ya kuja Yanga Afrika akapata umaarufu na kweli maarufu, akajipima, akajiona uwezo ambao uliokuwa nao, mimi naweza kuongoza jimbo la Kigamboni. Na yule mwanachama Chama cha Mapinduzi, mwanachama Chama cha Mapinduzi ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Yeye alijipimia katika engo ya kuchaguliwa. Bahati nzuri hazikutosha kura ambazo sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi nimeona bado kuongoza katika iko chama. Hasa ukizungumza kwamba tamaa, tamaa, tamaa ndio kila mwanadamu ameumbiwa tamaa. Kama wewe hujakuwa na tamaa huwezi kutafuta, maana tayari ni moto usubiri kufa. Ili wewe uwe katika maisha ambayo unataka upambane na upambane wewe una tamaa, mwenzangu kanunua gari na mimi ninunue gari, mwenzangu kanunua basikeli mimi ninunue basikeli. Hiyo ndio tamaa. Sasa kama utakaa tu mwenzangu kanunua basikeli, wewe ndio umekaa tu. Sasa utakuwa tamaa huna. Kila mmoja anafanya katika kile ambacho alikuwa na mwenzake amekifanya. Alijipima, alijiona kwamba mimi Engineer Hersi Said naweza kugombea jimbo la Kigamboni nikawa mbunge na nikaisaidia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chama kimeona bado. Sasa nachokiomba mimi, hawa watu wa mpira wasibadilishe mada. Yaani wasichukue engineer huko saa wabunge wakaona kama ndio fimbo ya kumchapia. Turudi hapa kwenye mpira wetu sasa hivi. Engineer tufanyishe na Mangungu.
Mnaumia kiasi gani lakini injinia baada ya kukosa ubunge ndani kupitishwa ndani ya Chama cha Mapinduzi?
Mimi kuuliza kama Salum Chamunda wala sijaumia. Najua wakati sasa ndio wakati wa Mungu. Wakati wake sasa ulikuwa bado, wakati wake sasa hivi kutuhudumia sisi wana Yanga. Hata mama ameliona hilo. Mimi hata mama aliona hilo kwamba huyu sasa hivi huyu kwa tumwache hapa wale kwanza tupe burudani. Unajua tukimpa majukumu na tunaonyesha haya makoo atapata nafasi, mara itafika muda yuko jimboni, mara yuko mama kana ngoja wananchi niwape raha kwanza. Hii miaka mitano hii, acha kwanza tuburudike, tuwapige tena miaka mitano, sababu itakuwa anaangalia Yanga ndio sasa hivi. Aliangalia jimbo wala nini. Kwa hiyo yaani kama walijua ndio vizuri za kujifikia huko, ndio kwanza yule mwamba anapanga mistari, atafuta wapigie katika engo gani. Na nakwambia kabisa huu msimu wasipojiangalia wale wanashika nafasi ya tano.
Inaonekana kuanguka kwa injinia jimbo la Kigamboni ndani ya CCM na kunafanania kama vile ndio anguko la Dar es Salaam Africans kuelekea msimu wa 25 26.
Yaani kukosa kwa ubunge injinia Kigamboni ndio kwa anguko la Yanga. Sasa watu wanasema gani sasa? Wewe sio Yanga inasukwa au kwa vile tumezoea Kigamboni. Yanga ibaki kwa Yanga tu. Yaani Yanga ibaki kwa Yanga, Kigamboni kwa Kigamboni. Kigamboni kuna wana Yanga, Kigamboni kuna wana Simba. Kama wao ndio furaha yao kuona kwamba injinia amekosa ubunge ndio furaha yao ya msimu, basi watengeze mabango waweke injinia amekosa, kama wanavyoanza kwenye simu kumtoa rais wetu mara amejinamia nini. Nasema hivi, waiandae timu yao tukutane nao kwenye pichi. Masuala ya ubunge na injinia vitu vili tofauti. Yaani injinia kwenda alikwenda alitaka kwenda kuonyesha kipaji chake kingine ndani ya jimbo. Wameona bado, basi ameona kwenye Yanga yake aje kutupa burudani sisi Yanga Afrika tuwaone kupepeta tena kama kawaida yetu. Hawa tuendelea kuwaumiza tu.
Lakini mnaumia mkiona bango kubwa kwenye mitandao ya kijamii, bonge la kichwa, mtu kajiinamia hivi, mnaona kama rais wenu anadhalilishwa.
Unajua kuzungumzia mitandao inamuhusu yule ambaye anayofanyiwa, umeelewa? Mimi nina imani kwa mimi hapo ukiniuliza, nilikuta picha ambayo anachafulia injinia amekaa mjini mimi binafsi yangu sipendezewi. Na hakuna mwana Yanga ambaye atakuta picha ya rais wetu wa klabu tena ametolewa akanapendezewa. Ila kwa sababu ndio ameshamshia utani wa mpira kwenye siasa, wache wafanye, yeye ipo siku watakwisha na maisha mengine yataendelea. Ili kama unavyojua kwamba sasa hivi tuko katika nyakati za usajili, tuko katika za ubunge, ubunge utapita, bunge utaanza kupiga, zaidi katuni zao, maisha mengine yatakwenda. Kama umechagua kivuliko cha siasa, waache wafurahi. Mpaka sasa hivi hawana furaha. Mpaka sasa hivi timu yao wajua ni timu ya nani. Ndio walisema kimya kimya ndio ameanza. Ndio nataka kujua kwamba hakuna usajili wa kimya kimya. Sasa hivi sio walimchukua, kuna kimya tena, kuna usiri. Hakuna usiri kwenye usajili wa mpira. Wale walikwama tu. Na ndio maana wamesaidiwa, acha tuwasaidie.
Kuna chuma kinaitwa Bajaber kutoka Kenya hapo, mwamba anashuka polisi ndani ya Msimbazi, anaungana na timu kwenye kambi ambayo inatarajiwa kuondoka kusafiri kwenda nje ya mipaka ya Tanzania.
Mimi na imani katika wachezaji ambao Yanga Afrika tuliwapointi, tumewapata wote ambao tuliwapointi. Mchezaji ambaye tulimpointi kaja kugari lili lake ndio Jonathan Sowah. Tukamleta Andrew Buabwe na kuja kuchukua nafasi ndio kuja kupambana. Hawa tunazungumzia wachezaji ambao wamecheza ndani ya msimu huu mashindano ya kimataifa yote wamecheza shirikisho na klabu bingwa. Labda tunachosema sisi kilichobaki ni kuombea dua wawe salama waje kutufanyia kazi. Wao wamechukua wachezaji wa kubahatisha, waache wabahatishe.
Wameenda kuvamia ngome ya Mamelodi Sundowns kina Deo Maema,
Mimi nina imani Tanzania hapa, nina imani Tanzania tunaweza kununua wachezaji, lakini sio Mamelodi Sundowns wala Wydad Casablanca ya Morocco. Isipokuwa ndio wao cha nini, sisi tutakipata lini? Umeelewa? Wanachokiona wao cha lini, sisi tutakipata lini? Kwa hiyo Mamelodi kama mmoja tajiri afaa amemchukua wao, basi aje kuwasaidia bila kushindana. Wanalambalamba wameanza mazoezi jana. Kwa staili ambayo mnaona mimi nakuja nayo Azam, hawa makolo hawa wasipojiangalia watarudi shirikisho msimu unaokuja 26 27.
na wao wameanza mazoezi tangia juzi,
Mazoezi watu waone kama wanaanza mazoezi, wanaogopa nini?
wameanza mazoezi session ya gym.
Jima kwenye jima hakuna kamera huko.
Kwa taarifa ya Ahmed Ali,
Kwani hao makolo wanaogopa nini? Wao wanachokiogopa nini? Kwamba mazoezi chumbani, usajili chumbani, kila kitu chumbani. Kwenye wenyewe ndio wanakuongea, wanachokiogopa wao nini?
labda timu yao bibi harusi.
Kawaambieni leo ficha uchawi kwa sababu Mwenyezi Mungu ameukataza, sio mpira.
Shukrani sana,
Waambie unaofichwa ni uchawi kwa sababu Mwenyezi Mungu ameukataza. Mpira haufichwi, mchezo wa hadharani. Watajificha, mwisho wa siku watakuja kwenye pichi, mficha maradhi, kifo cha moja cha fanyeje cha muumbua. Tumalize na hiyo.
shukrani sana.
Asante.